Ili kuwa wa kwanza kupata habari zetu, subscribe na bonyeza kitufe cha kengele. Asante.
Mkuu wa wilaya ya Arumeru Mheshimiwa Jerry Muro akiwa katika ziara ya kikazi siku ya jana kushirikiana na katibu wa CCM wilayani humo wamewapokea wenye viti 6 waliokuwa katika Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema na kuwakaimisha kuwa wenye viti wa muda kwa mujibu wa ilani ya Chama cha Mapinduzi.
Kabisa.
Chadema amekabidhi na amerudisha leo. CCM oye!
Ukifanya kazi vizuri na ukitekeleza ilani ya Chama cha Mapinduzi vizuri, ukawaletea wananchi maendeleo. Hatukuwa na sekondari, sasa tuna shule ya sekondari. Umeme huo tunaendelea kuutandika. Kule kwingine tumewapa na sola. Na bado tunaendelea na phase 3, awamu ya tatu. Mimi nawaambia mpaka tunaingia kwenye uchaguzi mkuu kila mtu atakuwa na umeme nyumbani kwake. Na mkikosa umeme mniambie DC, hatutampa mgombea wa CCM kura. Sababu kama nimeweza shule mfupa mzito uliomshinda fisi mimi nimeuweza. Itakuwa hii ya umeme ambao tayari tunao hapa. Wakituzingua sisi tunatandaza nyaya wenyewe tunazipitisha chini bwana, kila mtu anapata umeme wa kuwasha taa. Mimi wakinizingua naenda kununua bunda pale. Navaa gloves tu naunga mwenyewe kwachu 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 tunautandaza chini, kila mtu anapata umeme. Kwa hiyo mimi naendelee kuwashukuru wananchi wangu. Mmefanya kazi kubwa.
Hivi Mungu atupe nini sisi? CCM oye! Ndio maana wakati tumekaa wenye viti hawa ambao walikuwa upande wa pili, si ndio maana yake, wakakaa wakasema tulikuwa tunataka mabadiliko, si ndio jamani? Na mabadiliko ndio haya, kumpata mtu atakayeleta matumaini mapya katika Tanzania yetu, na si mwingine ni Daktari John Pombe Joseph nani? Kila mtu anamfahamu na nyinyi mnamfahamu eh? Na dunia inamfahamu eh? Na kwa mara ya kwanza tulikuwa tunasoma kwenye vyombo vya habari, ndipo ataingia China kidogo, si ndio maana yake? Lakini muda wote alikuwa ameconcentrate wapi? Hapa nyumbani. Maana wazungu wanasema charity begins at home. Ukarimu unaanzia wapi? Nyumbani. Hii biashara ya kuzurura huku na huku, unaenda unasema unaenda kutafuta wafadhili, halafu wafadhili wenyewe hakuna unachokiona kinakuja hapa, hakuna sababu. CCM oye!
Au wa halmashauri ya kijiji au wenyekiti wa kitongoji itakayojazwa endapo muda uliobaki ni miezi 6 au pungufu yake kufikia siku ya kufanyika kwa uchaguzi wa kawaida. Kwa mantiki hiyo basi, ndugu yetu hapa na mwenyekiti wa kitongoji wataendelea kukaimu nafasi zao mpaka wakati wa uchaguzi utakapofika. Ngurdoto oye!
Mbali na hayo, Mheshimiwa Jerry Muro amepokea madarasa mawili katika shule ya sekondari Maroroni iliyojengwa kwa nguvu za wananchi pamoja na wadau wa elimu. Pia amepokea shule ya sekondari iliyojengwa kwa nguvu ya kundi rika lijulikanalo kama Kilowio wa jamii ya Wameru katika kijiji cha Samaria.
Sekondari na shule zetu za msingi kwa upande wa halmashauri moja. Na sisi kama wilaya tuna halmashauri mbili. Kwa hiyo in total kwa wastani wa mwezi Mheshimiwa Rais anatupa zaidi ya shilingi milioni 600. Sasa kama Mheshimiwa Rais anatupa zaidi ya shilingi milioni 600 kwa ajili ya kugharamia mpango wa elimu bure, sisi ni kina nani tusiamue kuungana naye kwa moyo wetu wa dhati kwa kumsaidia? Na njia pekee ya kuonyesha tunamuunga mkono Mheshimiwa Rais katika uwekezaji huu kwenye sekta ya elimu ni sisi kumuunga mkono kwa kufanya kazi ya ujenzi wa madarasa.
Basi kwa heshima kabisa niliyopewa na rika, mimi ni kaimu mshili. Kwa itifaki tunamkaribisha mshili mkuu wa rika la Kilowio Samaria ambaye ni Bwana Glopa Robert, ili pia aweze kusema machache kwa ajili ya mheshimiwa mkuu wetu wa wilaya na timu hii aliyoambatana nayo. Karibu mheshimiwa.
Letu na utusaidia ambacho tutakuwa tumekuomba, tutakusomea risala. Asante sana.
Muro katika ziara yake pia ametatua kero za wananchi zinazowakabili wakazi wa kata ya Maji ya Chai ikiwemo swala la barabara, maji, umeme, soko na kutoa ahadi ya kuipandisha zahanati mpaka kuwa kituo cha afya.
Meneja habari, unaendeleaje? Sasa nimekuweka loudspeaker hapa, wananchi wa Maji ya Chai wanakusikia. Hapa tulikuwa tuna kero ya umeme.
REA ilikuwa haijafika huku. K Center, kuna sehemu panaitwa K Center.
Kimandafu.
K Center na Kimandefu. Kimandafu. Sasa nimewaambia ungekuwa hapa, lakini leo nakwenda na wewe Maroroni. Sasa mimi nataka hapa naunda kamati ya watu kama 7. Nataka kesho saa 5 uje hapa ofisi ya kijiji. Ofisi ya kijiji cha Maji ya Chai. Saa 5 utawakuta hii kamati iko hapa inakusubiri. Nataka uzunguke ukague maeneo yao. Yaani wanakupigia makofi hata hatujamaliza. Nataka uzunguke ukague haya maeneo. Alafu uangalie, uje na ile daftari lako, lile karatasi yako ya kujua vijiji ambavyo viko kwenye REA Phase 3. Uangalie kama wapo uwaambie, kama hawapo nataka ndani ya miezi 2 maeneo haya, hata kama mimi na tutachimbia nyaya ardhini na mikono yetu tuchimbie tuwape umeme. Wananchi hao wanataka umeme na hawataki maneno. Sio, umenielewa eh? Kwa hiyo kesho hapa saa 5 umeshafika ofisi ya kijiji. Sawa baba? Magufuli oye! Magufuli juu! Kishia kamati ya shule, usijione wanyonge. Mifuko ile 41 walioiba italipwa.
Ili kuwa wa kwanza kupata habari zetu, subscribe na bonyeza kitufe cha kengele. Asante.